Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na taarifa ambayo tumeweza kuipata na ni kuhusiana na mwanadada Zuchu. Baada ya Zuchu kuwa ameomba msamaha kwa kile kibwagizo ambacho alikifanya kwenye tamasha la huko Zanzibar, kibwagizo ambacho kilikuwa nawaona nawaona, sawa, kuna neno pale ambalo alilitumia ile mkuu ambayo kiukweli ilileta changamoto kubwa na Zuchu akaombwa na Baraza la Sanaa Tanzania BASATA kuweza kuomba msamaha na alifanya hivyo, lakini sasa huko Zanzibar watu wanaohusika na sanaa kitaifa wameweza kumfungia Zuchu kufanya shughuli zote za sanaa Zanzibar. Japo BASATA wameweza kutoa adhabu yao ya kuomba msamaha, Zuchu ameomba msamaha, lakini kwa mujibu sasa wa sheria za huko Zanzibar, basi wao wameamua kumfungia Zuchu kufanya shughuli za sanaa Zanzibar ndani ya miezi 6, lakini pia nyimbo zake kutopigwa kwenye maredio, TV ndani pia ya miezi 6. Kosa ni lile lile la hicho kibwagizo ambacho alikifanya, nawaona nawaona, kwenye lile neno mkuu lile, kidogo watu limeleta tafasiri hasi na limepelekea kumomonyoka, kuwa chanzo cha kumomonyoka kwa maadili, au sio? Na hapa hawa ni Mwananchi wameweza kutoa hii taarifa kwamba Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni la Zanzibar limemfungia msanii wa kizazi kipya Zuhura Othman Masoud almaarufu kama Zuchu kuendesha shughuli zote za sanaa visiwani Zanzibar. Mbali na kumfungia kuendesha shughuli za sanaa, pia imepiga marufuku redio pamoja na televisheni zote za Zanzibar kupiga nyimbo zake zote kwa kipindi cha miezi 6. Hatua hiyo imekuja baada ya tukio la Februari 24 mwaka huu, Zuchu wakati akitumbuiza katika usiku wa Full Moon pale Kendwa mkoa wa Kaskazini Unguja, kudaiwa kuimba nyimbo, kutoa matamshi na kuonyesha ishara mbaya ambazo ni kinyume na maadili ya Kizanzibari. Kwa maana yake pale Zuchu ameshindwa kujitetea kwa sababu anaposema mkuu, japo hakumalizia ni neno lipi ambalo alikuwa anataka kulimaanisha, labda mkumbato, mkuki, nini, so ile ishara, matendo yale ya kugeuza kalio, maana yake watu wakaonesha, yani maana yake ni kama ameonesha kuwa anachokimaanisha ni kipi. Kwa lile tendo ndo lililosababisha pia kusupport neno ambalo alikuwa akilimaanisha, japo alilisema yeye kwa kifupi, au sio? Haya bwana, kwa hapa manake ambapo wanasema kwamba usiku wa Full Moon pale Kendwa mkoa wa Kaskazini Unguja kudaiwa kuimba nyimbo, kutoa matamshi na kuonesha ishara mbaya ambazo ni kinyume na maadili ya Kizanzibari. Anasema akizungumza leo Machi 5, 2024 ofisini kwake na waandishi wa habari, katibu mtendaji wa baraza hilo Omari Abdallah Adam amesema baraza limemfungia kwa kipindi cha miezi 6 kuanzia sasa. Baraza lina wajibu wa kusimamia mila, silka, desturi na utamaduni wa Mzanzibari. Kwa hiyo linatamka rasmi kufungia msanii Zuhura Osman Sudi Zuchu kufanya shughuli yoyote ya sanaa kwa Zanzibari kwa kipindi cha muda wa miezi 6 kuanzia leo Machi 5, 2024. Amesema wanafanya hivyo kutokana na tabia yake ya kuimba nyimbo ambazo hazina maadili, hazifati misingi na hazina afya njema kwa jamii ya Kizanzibari. Pia amesema licha msanii huyo kutokuwa na usajili Zanzibar, lakini pia amekuwa akiendesha shughuli zake sanaa bila kupata kibali. Mbali na adhabu hiyo, pia msanii huyo ametakiwa kulipa faini ya milioni 1.
kwa Baraza la Sanaa na aandike barua ya kuomba radhi kuthibitisha kwamba hatafanya kosa hilo ndani ya kipindi alichofungiwa. Imeandikwa na wananchi. Kwa hapa manake ndo hivyo. Kwa kumbe hata alikuwa hana kibali cha kufanya hayo matamasha yake huko Zanzibar. Kwa manake kutokana pia na hilo ameombwa tena kulipa faini ya milioni 1, lakini pia kuomba kuandika barua ya kuomba radhi na kuthibitisha kwamba hatafanya kosa hilo tena. Yakaja akasema hii hukumu imetolewa baada ya kusikilizwa. Kwamba hii hukumu imetolewa imetolewa baada ya kusikilizwa. Kwamba manake huyu hapa anasema hii hukumu ambayo Zuchu amepewa, je, imetolewa baada ya Zuchu kusikilizwa? Yakaja akasema hapo hakuna kusikilizwa. Wao wanajiridhisha na nyimbo aliimba matamshi ya kwamba wao wanajiridhisha tu na nyimbo. Uliimba na matamshi hayo uliyatoa, basi kwisha habari. Kwa sababu kwamba yapo usitetee uhuni kwenye jamii. Kwa sababu kwamba uko sahihi kabisa kuhoji right na b kwamba kuhoji ilikuwa ni haki yake kumhoji na kusikiliza maoni yake ni ipi. Yakaja akasema Tanzania tumefundishwa kujibu mitihani tu, ndio maana hatuelewi kabisa maelezo ya vitu na fikiri, soma habari ilivyoandikwa tena. Yakaja akasema Zanzibari kwamba Zanzibari wanajifanya wazee wa maadili. Yakaja akasema hongera sana baraza, japo adhabu bado ni ndogo, lakini pia amechelewa mpaka tukawa tunajiuliza ni mfupa mgumu au kuna walakini. Yakaja akasema wasikilizaji wenyewe wanataka kusikia hiyo mitusi majini. Alafu nimekuja kugundua hawa wasanii wakubwa dini wanaijua na mistari ya kitabu, lakini kwamba na mistari ya kitabu, lakini ndo wa kwanza kupotosha jamii, hasa watoto wetu. Tisesadi ese msanii kinara wa taifa anaomba weka mate niteleze kama nyoka pangoni. Anasema kwamba ameloa, amenyeshewa na mvua, nasikia harufu mpaka nje ya chupi. Sema kwamba mengine ongezeni nyewe wenyewe.